رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ikhwatul ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu atujalie inshallah, tutilie khairi na baraka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Atujalie kwamba ni miongoni mwa wale ambao watakaotakabaliwa amali zao pamoja na funga zao zote. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tunavyofahamu kwamba ni mwezi ambao unampasa kila mmoja wetu afanye ightinam, kwamba ajitahidi kufanya ibada pamoja na mambo tofauti ambayo yanamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika mambo makubwa ambayo anatakiwa mtu ajikite nayo kuyafanya ni kukithirisha swala za sunna. Baada ya kuswali swala za kawaida za fardhi, lakini kuna vitu ambavyo vinampasa mtu vile vile avizingatie na kufanyia kazi, na mambo hayo ni katika mambo ambayo ya sunan. Mambo ya sunna yanamfanya ni swala za sunna ambazo zinampasa kila mmoja wetu akithirishe. Kuna salatu duha, kuna qabliyatul fajri, kuna swala za qabliyatul dhuhri, kuna swala za qabliyatul asri, kuna swala za baadiyatul maghrib. Ni swala ambazo zilikuwa zina fadhila kubwa nje ya mwezi wa Ramadhani. Famin babi aula, itakuwa ni bora zaidi kama mtu swala hizi atazifanya, atakithirisha kuswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba mwezi wa Ramadhani amali zinakuwa ni mudhaafa, zinakuwa zinaongezeka na vile vile na fadhila zinaongezeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni katika miezi iliyokuwa ina baraka na ina khairi nyingi, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, ala inna fi ayami dahrikum lanafahat, tambueni kwamba katika masiku yenu ya mwaka kuna siku ambazo zilikuwa zina rehma, kuna siku ambazo zina fadhila kubwa zaidi, kuna siku ambazo mja anatakiwa azifanyie kazi zaidi. Na ndio maana akamalizia kwa kusema ala fata'arradhu laha, siku hizo au masiku hayo yafanyeni kazi na mjitahidi katika kujikurubisha kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika jambo kubwa ambalo linampasa Muislamu, kama ilikuwa unatakasa unafanya uvivu katika siku za kawaida kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa swala za sunna, basi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani unatakiwa ufanye bidii katika kujikurubisha sana kwa swala za sunna, kama vile swala za witri, kama vile swala za tarawih ambazo ndio mwezi wake katika kuswali na kujibidisha swala kama hizo za sunna, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba katika pepo kuna mlango maalum umewekwa. Huu mlango huu amewekewa nani? Ni yule mtu ambaye amekithirisha na amedumu kuswali swala za duha, na vile vile yule ambaye atakayeswali swala ya witri basi atakuwa amefanya khairi kubwa sana. Tunaambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuacha kuswali swala ya witri anapokuwa katika mji wake au anapokuwa katika safari, kuonyesha tu uzito wa hii swala ya witri. Na vile vile Mtume hakuacha kuswali swala ya kabliyatul fajri, swala ya kabliyatul fajri hali ya kuwa yuko katika safari au hali ya kuwa yuko katika hali ya ukaazi, kuonesha kwamba kuna baadhi ya swala hizi zinamfanya mtu kwamba apate fadhila kubwa. Swala za kabliyatul dhuhri kwamba zinampelekea mtu kuvuliwa na moto wa Jahannam. Kwa hiyo swala za sunna ni katika vitu ambavyo mja anapaswa avipe kipaumbele. Yani kama ikiwa ilikuwa wakati wa siku za kawaida hukithirishwe kuswali swala za sunna, basi jihimize kwamba utenge wakati kabisa kwamba unafanya nini katika siku kama hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, unakithirisha kuswali swala za sunna kwa wingi na unakithirisha sana kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kwamba na wewe uwe ni miongoni wale ambao watakaokuwa wamejiongezea fadhila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu tu ya kutumia fursa yako na muda wako kwa kuswali sana. Bali vile vile tukithirishe kuswali qiyamul laili, ni katika swala ambazo zimehimizwa sana na ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo usiku huu utaupata kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuswali sana. Tumeambiwa kwamba mwenye kuswali swala ya jamaa, akaswala ya isha ya jamaa, akaswali swala ya witri pamoja na vile vile akaswali swala Tarawih, basi mtu kama atakuwa amepata usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo tujihimu sana na kuswali swala za sunna, kwa sababu zina fadhila kubwa sana ndani ya Ramadhani na vile vile nje ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie, atupe hima ya kuweza kufanya ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na iwe jitihada zetu tuje kuziona inshallah huko tunakokwenda, inshallah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.